Joseph Gideon, wakili msomi. Mimi nina ushauri, sio swali, kwa sababu nimeona si nzuri kwamba na
Wakili msomi, mimi sifanyii vitu vya kazi kwenye
no, yaani najaribu tu kutoa tafsiri ambayo hata hapa tu nimesikia kwa nje huko.
ya kuku ya tenga jishauri
Okay, labda nitoe ushauri general ni kwamba changamoto ambayo vijana wengi nimesikia wakilalamikia ni kwamba mbunge haitishi vikao au haonekani kwa vijana ambao ndio jumuiya ambao kutokana nayo. Na bahati nzuri hapo katibu ametoa tafsiri nzuri. Wengi walikuwa wanaamini labda wewe ni mbunge wa UVCCM mkoa wa Mara, labda ndio maana maneno yalikuwa ni mengi, mbona haonekani, haonekani. Sasa tafsiri imetolewa hapo, huyu ni mbunge anayetokana na UVCCM lakini anawakilisha taifa kwa ujumla. Sasa pengine labda haonekani labda kufikia sehemu zingine, lakini ni vyema sasa, ushauri wangu uwe unatembelea hata kama ni wilaya, kwa sababu by origin nimeambiwa unatokea mkoa wa Mara, labda ndio maana sana nakuhitaji. Kwa hiyo ni vyema kama unapata muda utembelee wilaya moja moja kuongea hata na vijana kwa ujumla, sio tu kwenye baraza kama hili. Labda ndio yatapunguza haya maneno unachoona wewe.
Okay. Naitwa Castro James, ni katibu wa hamasa na chipukizi kata ya Nyandoto. Mimi naomba nijikite kwenye jambo moja moja kwa moja, ili litakuwa kwenye meza, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti na mgeni rasmi. Ndani ya baraza la Jumuiya ya Umoja wa Vijana tupo vijana wengi na tumegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna watu wana fani, kuna watu wana ujuzi na kuna watu wana elimu. Lakini hili limekuwa ni tatizo sugu ndani ya baraza la Umoja wa Vijana ndani ya wilaya ya Tarime, labda na mabaraza mengine. Vijana wapo, nafasi zipo na zinaweza kupatikana kupitia ndani ya Chama cha Mapinduzi na wakapata ajira, lakini tunashindwa kupata watu sahihi wa kuweza kutushika mkono wa kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naweza nikatolea mifano. Mfano, tuko ndani ya wilaya ya Tarime, tuna mgodi mkubwa wa kitaifa ambao ni North Mara. Mgodi wa North Mara unaajiri watu mbalimbali, na ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wapo vijana wenye uwezo wa kufanya kazi ndani ya mgodi ule, lakini hadi leo tukiulizana ndani ya baraza la Umoja wa Vijana ni nani alishapata kazi ndani ya mgodi ule kupitia jumuiya, hakuna hata mmoja. Tunakuja moja kwa moja tunaenda kwenye, tuko karibu na wenzetu wa wilaya ya Serengeti. Kuna ajira nyingi zinatoka ndani ya TANAPA na mashirika mbalimbali. Ni kijana gani ametoka ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana au ndani ya baraza hili la Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime na akapata ajira kupitia Chama cha Mapinduzi? Vijana wengi tunatumikia chama kwa muda mrefu sana, tunatumika kwa moyo wote, lakini inapofika wakati wa nafasi, kuna uwezo wa kutengeneza mazingira ya kupata nafasi na watu wakapata ajira wakaweza kujikwamua kiuchumi, lakini nafasi hizo zinapotoka zinakuwa zinaishia hewani na vijana waliotumikia chama kwa muda mrefu wanashindwa kupata nafasi ya kufanya kitu. Sasa ni waombe meza kuu pamoja na mheshimiwa mbunge tuweze kuziangalia hizi nafasi sehemu yoyote. Kuna miradi inakuja ndani ya wilaya ya Tarime. Mama Samia anatoa miradi mingi ya kutosha, wabunge wetu wanapambana, tunapewa miradi. Miradi inakuja ndani ya kata, unakuta kuna vijana wapo wenye uwezo wa kufanya kazi hiyo, lakini hatushirikishwi na kuweza kupata vijana wa kushiriki ndani ya miradi hiyo. Vivyo hivyo ndani ya wilaya miradi inakuja, lakini hatuwezi kupata, hatushirikishwi vya kutosha ili tuweze kupata vijana wakashiriki kwenye miradi hiyo. Asanteni sana.
Masu Masu Warioba, katibu wa hamasa na chipukizi kata ya Sabasaba. Jambo lingine mtaniwia radhi ni hili la vijana wetu wengi hatuna kipato, kwa maana hatuna ajira, na kwa bahati mbaya vijana wa CCM wengi tumekuwa tegemezi kutokana na kutokuwa na vipato, jumuiya haina mradi na mambo kama tumepata taarifa hiyo. Tumegeuka kugawa, wanatugawa viongozi wetu wanakuwa na makundi. Leo akichukua viongozi baadhi anakuwa nao, vijana wanakuwa huko, wengine wanabaki. Ndio maana Mitandao ya kijamii sasa tunakuwa na machungu. Nimemtafutia Wambura kula au Juliana Masaburi kawa mbunge kanitelekeza, anatembea na watu watatu wanne, haleti mradi wa pamoja wa kusaidia kunufaisha vijana. Ndio maana matusi kwenye mitandao yanasababishwa na hasira, si mambo mazuri, yanakuaga sana, ila ni vizuri tu viongozi wale wakaunganisha jumuiya zote, wazazi, vijana na UWT. Kingine tu ni kuzungumzia kwa ujumla sasa wa vijana, kama katibu wangu wa mkoa amezungumza vizuri, ni hii habari ya kuunganisha vijana wa vijijini na vijana wa mjini kwenye matukio yote ya chama, iwe ziara za viongozi wa kitaifa, ziara ya mbunge kama Masaburi, lakini pia kama kuna tukio la mwenge. Lakini pia sasa muangalie vijana wetu hawana kwenye kaposho napo huenda kanatoka kidogo, alafu pia mazingira inakuwa hivyo. Vijana wanalalamika sana kuhusu kipato. Mtu anakaa siku mbili tatu anakesha, wanakimbia na mwenge, akirudi ana 10,000, ikizidi kama temu inaona mkoa 22.
Hali ya siasa katika wilaya ya Tarime ni shwari kulingana na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote wa majimbo mawili, jimbo la Tarime mjini na jimbo la Tarime vijijini, kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha wanawaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Tarime. Aidha, shukrani hizi ziende sambamba na waheshimiwa madiwani wa halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji. Maendeleo haya yameimarisha utulivu wa hali ya siasa katika wilaya yetu ya Tarime. Miradi ya kiuchumi. Mheshimiwa Mbunge, wilaya ya Tarime haina mradi wowote wa uzalishaji mali na mpango uliopo ni kuanzisha mradi wa ufyatuaji wa tofali za bloku, na eneo la kufanyia mradi huu wa tofali lipo tumepewa na Chama cha Mapinduzi wilaya. Nyumba ya mtumishi. Mheshimiwa Mbunge,
Ndio maana napenda sana kusisitiza nidhamu sana kwenye jumuiya hii. Sisi vijana wa Tarime tunaonekana kwamba ni utovu wa nidhamu, tunanyooshwa vidole na kusemwa kwa maneno mengi ya ajabu ajabu. Sasa mimi kama mwenyekiti mwenye dhamana ya jumuiya ya umoja wa vijana sitapenda kuona baraza ambalo halina nidhamu, jumuiya ambayo imekosa vijana wenye nidhamu. Nitasimamia hilo, sitamwonea mtu aibu. Tuheshimiane, tushauriane kwa hoja. Tuko pamoja ndugu zangu. Chama chetu cha Mapinduzi kina mambo matatu ambayo kimsingi ndio tunayopambana nayo, ambayo ni maradhi, ujinga. Hatuna vita zingine tofauti na hizo. Tukiwa huku ndugu zangu, tushauriane kwa staha, tuelimishane. Wakati mwingine hata viongozi wetu hawa wakubwa wanakosea, lakini njoo kwa staha, kwa utaratibu maalum wa kuwashauri. Namaliza kwa kusema.
So, nimepokea, nashukuru sana, lakini na wewe pia ni kiongozi na sisi wote ni viongozi. Hakuna mtu aliyopigiwa kura kwenye WhatsApp group. Hakuna. Kwa hiyo hatuwezi kufanyia kazi mambo ya kwenye mitandao, lakini kila kiongozi anafanyia kazi maono yake na kwa nini alitaka ule uongozi wa kuongoza. Mimi na uhakika nguvu ninayo, kazi naiweza na naifanya kwa mipango yangu ambayo nimeiweka mwenyewe, lakini sio kwa grupu, sijui nani kaongea nini, nani kaongea nini, hizo sifanyii kazi kabisa. Lakini namshukuru wake Nyamongo, kata ya Matongo. Muwataje au mapolisi mnaowajua wananyanyasa wananchi, na wenyewe pia hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na wenyewe watachukuliwa sheria vile vile. La tatu ni ajira kwa vijana. Katibu, najua wengi wamefahamu au wote, lakini Mimi slogan yangu toka nikiwa nagombea umoja wa vijana nilisema Mara yenye uchumi, vijana wenye uchumi. Kusema ukweli, na nilijitahidi sana sema hatutaki kufukua makaburi ya viongozi, lakini tukubali umoja wa vijana mkoa wa Mara hatukupata mtendaji sahihi kama tulionao sasa hivi wa kusimamia miradi yetu. Hatukupata. Mimi binafsi toka nimekuwa mjumbe wa baraza na mpaka nimekuwa mbunge, nadhani katika kitu ambacho nimekitendea haki kinamna yake ni swala la uchumi, hasa umoja wa vijana kuwa na vyanzo vya kujipatia kipato chenye wenyewe. Lakini ndio hivyo, wote hatujaumbwa kuwa na nia moja ya kutekeleza jambo kukamilika, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sitaki kusema ni nini na nini na nini, kwa sababu wote sisi ni viongozi na hilo jambo liko kwa viongozi huko taifa, wenyewe wanaendelea kulishughulikia kwa namna ambao wanajua. Lakini pia sio sababu ya mimi kukata tamaa, kwa sababu Mara ni kwetu na sisi wote ni vijana, na mimi nakuahidi kulipokea jambo la ajira kwa ujumla kwa wote waliolisema, hasa kwenye sehemu ya kuwa na mradi, wilaya ya Tarime kuwa na mradi. Nimeona hapa mna mradi, mnataka kuanzisha mradi wa kufyatua matofali, katibu. Nashukuru kwa mapokezi. Haya mambo yote ya hiyo nani, katibu utanipa BOQ, nitakupa na utawasilisha kwenye baraza ambalo mtaliweka lingine, aidha la Mheshimiwa Kebaki kuja, lakini nataka wananchi wenzangu wajue mbunge wao amewasilisha kitu gani na vyote nilivyovisema utaviwasilisha. Lakini pia ofisi za CCM na hasa za jumuiya zipo wazi. Viongozi wenzangu, bunini miradi mlete kwenye ofisi zenu, tujue wapi tunaanzia, wapi tunaishia. Tuache maneno mengi, kazi ndo zitatupa mwelekeo huko mbele na wala sio maneno.